Kinazinduliwa na kitakuwa tayari kwa ajili ya watu kuweza kukinunua, lakini kuwa sokoni. Moja kwa moja, mgeni rasmi, tunaomba uweze kukikata kitabu. Studio. Makofi na vigelegele.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Nia 24 TV? Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanamalizia kwamba kazi inaendelea. Tuko mitaa fulani ya chuo kikuu cha Jordan University Morogoro. Lakini kubwa ambalo lipo kunako matembezi haya ni uzinduzi wa kitabu cha Dr. hayati John Joseph Pombe Magufuli. Lakini mimi sio mzungumzaji sana, tuko na dada ambaye ndio mwandaji wa kitabu, dada Judith. Kwa hiyo tumsikilize anatuambia nini kunako katika kipindi cha Wavuja Jasho. Sister, mambo safi, karibu.
Poa, habari? Asante sana.
Dada, watazamaji wa Nia 24 TV wanataka kufahamu ni nani, halafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Judith Jackton Ayoma, ni mzaliwa wa nchi ya Tanzania, nina umri wa miaka 26, ninasoma chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino katika tawi shiriki ya Jordan Morogoro, mwaka wa 3.
Leo umetuita Nia 24 TV kuja kushiriki uzinduzi wa kitabu cha Dr. hayati John Joseph Pombe Magufuli. Ni nini? Nini kimekupelekea umwandike Dr. John Joseph Pombe Magufuli ama uzungumzie serikali ya tano na sio ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne?
Kwanza kabisa tuweze kufahamu kwamba Tanzania ni kweli tumekuwa na viongozi wa toka hayati Mwalimu JK Nyerere ambaye alikuwa ni muasisi wa taifa letu. Lakini kwa muda huo wote naweza kusema kwamba sikuwepo kwenye serikali ya kwanza, ya pili, kulingana na umri wangu. Nimekuja kuzaliwa katika serikali ya awamu ya pili. Lakini kwa muda huo nilikuwa katika elimu ndogo ya chekechea, elimu ya awali na elimu ya msingi. Baadaye katika serikali ya Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa nilikuwa katika shule ya sekondari, na tunafahamu wengi tumesoma katika mazingira ya vijijini. Kwa nilipopata nafasi ya kufika chuo kikuu ni umri ambao nimeona ni kama kijana naweza nikaja na jambo jipya. Ninapokuwa natoka chuo kikuu niwe na kitu kingine kipya ambacho iwe sehemu ya kuwaonyesha vijana wanaosoma shahada katika vyuo mbalimbali nchini kwamba tunaweza kuwa wazalendo. Na baada nilipokuwa nikiwaza nikiipenda Tanzania na kuwaza kuwa mzalendo, niliwaza siku moja nifanye nini? Nikaamua kuandika kitabu ambacho leo nimekizindua tarehe 9 ya mwezi wa 7. Imekuwa ni kilele chake kwa kuzindua, na nafurahi kwa sababu nimetimiza ndoto yangu.
Judith, kabla hujaendelea kwamba nini wazo hili la kuzindua kitabu, la kuandika kitabu, kuandaa kitabu ulitoa?
Kiukweli wazo la kuandika kitabu kilikuja kutoka kwa rafiki yangu mmoja, alikuwa ni marehemu sasa, anaitwa Esther Mboga, alikuwa ni madamu wangu au mwalimu wangu wa elimu ya upili, advanced level. Nilipokuwa kule alikuwa nikinitia moyo kwa rafiki yangu akinishauri. Kwa hiyo nilipokuwa alikuwa akipenda sana kuandika. Lakini nilitokea kumpenda sana tukawa marafiki wa karibu. Kwa hiyo unajua siku zote unapenda kujifunza kwa mwalimu wako, kwa sababu kila ambacho mimi ninafanya niliwaza kufanya kama yeye alivyokuwa akifanya. Hata alikuwa mwalimu mwanzoni, mimi sikupenda kuwa mwalimu kabisa. Kwa sababu nilipokutana naye nikawaza na mimi nitakuja kuwa mwalimu kama yule dada. Ndoto iliyonisababisha kuandika, niliwaza mimi kama mtoto wa familia duni au familia ya kimaskini nitafanya nini kama sehemu ya zawadi kwa Mheshimiwa Rais? Sina nguvu, sina fedha, sina mali, sina uwezo wa kufanya kitu. Nikaona nitumie elimu yangu ya shule niliyoipata katika kuhakikisha kwamba namfikishia zawadi ambayo niliandika kwa muda wa miaka miwili nikiwa katika ndani ya miaka mitatu ninayosoma elimu ya shahada, nimeamua kukamilisha na leo ikawa uzinduzi.
Sasa kabla sijakuuliza matokeo baada ya kitabu hichi kukamilika ama kuzinduliwa, nikuulize kwamba kwa nini umemwandikia Dr. hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na asiwe mwingine?
Nikiri kwamba nilipoangalia nchi yetu ilivyokuwa katika mikakati na ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi naweza kusema ni kati ya vijana wanaopenda maendeleo. Chama chetu cha Mapinduzi kinapenda maendeleo. Kwa hiyo niliwaza nifanye nini katika hiyo kutoka mwaka nilivyoingia tu chuo kikuu 2018. Nikaanza kuangalia mambo ambayo Mheshimiwa Dr. JPM alikuwa akiyaahidi.
Na alipokuwa akiyatekeleza, namna ambavyo nchi yetu maendeleo, nilipokuwa chuo kikuu watu wanavyopata mikopo, nilipokuwa afya, nilipokuwa nikienda zamani nilikuwa nikienda hospitalini manesi kwa wengine walikuwa wanapata huduma kwa shida. Kwa hiyo baadaye nikaanza kuona ukienda hospitalini manesi wanakuhudumia. Kwa hiyo nikaamua kuweka haya mambo ni ya kuweka kwenye historia, na tunajua historia ya maandishi inaishi kuliko vitu vingine vyote duniani. Kwa hiyo nikaamua kumuandika kwamba siku moja vizazi na vizazi vijavyo vitasoma kwamba alikuwepo mtu anaitwa hayati Dr. John Pombe Magufuli niliyemwandika mimi katika kutumia taaluma niliyopata.
Leo Madam Judy C tumezindua kitabu cha Dr. hayati Joseph Pombe Magufuli. Lakini je, sasa baada ya uzinduzi huu nini matarajio yako?
Matarajio yangu kwanza, naomba tu niwaambie Watanzania, huu wiki moja ijayo mbele tutaanza mtihani wangu wa mwisho. Kwa hiyo nitakuwa ni pia nahitimu shahada yangu ya kwanza ya elimu. Lakini pia itakuwa ni nafasi yangu ya kuendelea kuambia Watanzania matarajio yangu ni kwamba niwaombe Watanzania kwanza kabisa wanunue kitabu popote pale nchini. Nitatoa mawasiliano yangu, unaruhusiwa kununua kitabu kwa shilingi 20,000 tu. Kitabu kimethibitishwa na kina hatimiliki, ni na lugha safi ya Kiswahili, na wao watu wa Tanzania wasiogope. Lakini pia lengo la pili, naomba niwahakikishie Watanzania kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni tasnia ambayo nimeipenda, mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuja kwa namna ya kazi inaendelea. Kazi, kitabu changu kinasema utendaji wa serikali ya Magufuli 2015 hadi 2020, hapa kazi tu. Lakini ukiangalia ilani ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, sisi kama vijana wa UVCCM tuna nguvu ya kupush na kuhakikisha kwamba serikali kupitia vijana, sisi unajua vijana tuna nguvu, tukisimama kutetea nchi yetu tunaweza kufanya maendeleo. Kwa hiyo kwa wakati huu niombe Watanzania kujiandaa. Mungu akinipa uhai tena nitaandika kitabu cha mama ya Samia Suluhu Hassan, na nawaahidi labda ndani ya muda mfupi au ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka miwili nitakitoa, na kitakuwa ni zawadi pia kama sehemu ya kumzawadia kama mama.
Kuna msemo tulikuwa tunasema wanawake mkiwezeshwa mnaweza, lakini sasa hivi wanawake mnaweza. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Na mimi mwenyewe nimehakiki. Hongera sana Madam Judy C.
Asante.
Kwenye kitabu ambacho unatarajia utakizindua, utakiandaa tena kitakamilika pindi utakapomaliza mitihani yako ya shahada ya kwanza kama ulivyodai, tutarajie kuna kitu gani kitakuwepo?
Yeah. Kutaendelea kuwa na vitabu vyenye taarifa mbalimbali. Mimi nina kipaji cha uandishi. Kitabu changu ambacho kinaendelea kuonyesha fursa mbalimbali kwa Watanzania na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba niwaambie Watanzania watarajie kuona vitu vya maendeleo. Na natamani vijana wenzangu wapate hii knowledge ya uandishi, kwa sababu tunapoandika taarifa inabaki. Tunatumia lugha adhimu ya Kiswahili, itaenda ulimwenguni kote. Tunaendelea kuonyesha upendo na kuonyesha watu tunaweza. Lakini naombi moja ambalo naweza ni kuwaomba Watanzania wenzangu, nimepitia wakati mgumu sana katika uandishi, bado mimi nimetoka katika familia ya mtoto wa kulima kabisa. Bado napitia wakati mgumu sana, nahitaji support yao. Mfadhili akipatikana kwa namba yangu, naomba wafadhili, ikitokea watu wanataka vitabu, waendelee kunisupport. Nahitaji support kubwa ya kifedha ili niweze kukamilisha ndoto zangu siku kwa siku.
Nini wito wako kwa jamii, mashirika binafsi yasiyo ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, lakini pia kwa wadau ambao vijana wenzako na wenzetu ambao wako shuleni na wengine huenda wana madini kama ya kwako, lakini wana kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na changamoto au kigugumizi cha kutoyatumia?
Naomba nitumie nafasi kuwaambia vijana wenzangu na Watanzania na wanawake wote kwa ujumla kwamba ikiwa nimejaribu, hamna kitu cha kusema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Mwanamke anaweza. Mama Samia Suluhu alipoteuliwa katika wakati mgumu akakuapishwa kipindi hajazikwa mheshimiwa, ilikuwa jambo gumu, lakini tunaona nchi yetu iko stable na maendeleo yanaendelea kupatikana. Kwa hiyo naomba pia niendelee kutumia nafasi hii. Hii ni mara nyingine tena namuomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mimi ni kijana wake. Katika mazungumzo ya Tanzania na vijana, muda siku chache zilizopita, katika mwezi uliopita kule jijini Mwanza, Mama Samia aliendelea kuwatia moyo vijana kwa ajili ya kufanya kazi, na viongozi mbalimbali cha Mapinduzi na viongozi wa serikali waliendelea kuwatia moyo vijana katika kufanya kazi. Nimeandika kitabu changu katika wakati mgumu bila sapoti ya huku na huku. Naomba serikali ipokee kazi yangu, inisaidie hata kupata mfadhili. Kuna wachapaji wakubwa, nipatie wakala au ipate nafasi ya kusoma kazi yangu kupitia kazi imeandika kwa namba za simu zangu nitazitoa, waweze kuwasiliana na mimi. Niko tayari kwa ajili ya kupata msaada wao. Nahitaji msaada. Kwa mfano, issue ya uzalishaji, production cost. Leo nimetoa vitabu 100 tu. La gharama yake ni karibia milioni na kadhaa. Kwa hiyo napo kitabu kimoja kinatolewa kwa shilingi 6,000, na ni gharama ambayo kwa mimi Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nahitaji bado support hii kazi ili ionekane kama tunamuenzi mheshimiwa. Ni vizuri kila mtu apate nakala yake. Na ili apate nakala yake lazima apate labda watu wa kunidhamini ili waweze kuchangia au kusimamia kazi yangu ili wafikie Watanzania sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni wito wangu kwa serikali kufanya hivyo.
Nashukuru.
Juhudi zetu ndizo zilizotufikisha hapo. Hayati hakufanya mwenyewe. Mimi na wewe ndio tuliunga jitihada hizo. Na hata sasa, ili tuendelee kubaki uchumi wa kati na tuendelee kwenda uchumi wa juu, tunapaswa kumuunga mkono mama yetu mpendwa Samia Suluhu kuchapa kazi. Kazi iliyoanzishwa iendelee. Tuendeleze kazi, tusilete uvivu. Anaweza asiwe na kauli kali kama ya baba hayati, lakini mama siku zote si mpiga kelele. Mama anakufinya kimya kimya. Kwa unapaswa kuchapa kazi. Usije ukasema Samia, kwani atanifanya nini? Mwisho wa siku alisema ukinizingua, ukinizingua, kazi iendelee.
E bwana mtazamaji wa Nia na mfuatiliaji wa vipindi vya Nia 24 TV, Faruku Abdalla langu jina, tuko mitaa fulani ya Jordani, na hivyo tunahitimisha kwa kusema na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema kazi inaendelea. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kila ambacho unakiona kupitia Nia 24 TV ili tuweze kusonga pamoja. Nia moja, taifa moja.